Crazy Rocket now available on PMBet.
Poa sana, za kwenu?
Kwema.
Kwema.
Maana yake ni
Bado tuna kono la nyani. Kono la nyani limekuja kuletwa Mkwakwani, lakini tumeona kwamba sisi Coast ndo wapinzani wetu, wametuheshimu. Kwa mimi naomba Coast ije katika viunga vya Kariakoo tupate dabi ya Kariakoo, Yanga versus Coast.
Kwamba Simba imekuwaje?
Simba sio hadhi yangu. Sijapata ladha ya dabi msimu huu katika raundi ya kwanza. Sijaiona dabi ambayo inaimbwa ukanda wa CECAFA ni dabi bora, bado sijaiona. Dabi nimekuja kuipata leo Mkwakwani. Yeah.
Na namna ambavyo mlivyokuwa mashabiki wa Yanga mnaonyesha mlikuwa mnamtupia sana lawama mwamuzi. Pengine alikuwa anawauma.
Kwa mimi siku zote huwa nasema mwamuzi anachokiamua ni yeye kakiona. Tukiwa nje, hata mimi nikipewa leo filimbi nikachezeshe, siwezi kuwa perfect dakika ya kwanza mpaka ya 90. Lakini hata kama utatuua quality ya Yanga, utameza filimbi dakika zote. Yaani utatumezea filimbi tukiwa hatujaifungua booster. Tukikufungulia booster filimbi utaipuliza tu. Yeah.
Una neno gani kwa Stephane Aziz Ki ambaye alionekana dakika za mwisho kabisa ametoka akiwa anachechemea?
Ni mchezaji, mimi ninatembea kifua mbele, nina kocha wa viungo mwenye vyeti vyake halali, sio vyeti vya kufoji. Kwa hiyo naamini tutakuja kumuona. Tuna likizo fupi ya kimataifa, atakuwa anafanya mazoezi, najua atatibiwa, tutakutana naye kimataifa. Naamini hata kesho atakuwa tu fit.
Matamani hadi hata sasa mrudiane tena na Coast kwa namna ambavyo umeona anacheza.
Tunataka tumalizane naye raundi ya pili, tumalize leo leo. Leo leo, alafu first 11 iliyoanza itatokea sabu na hanifungi.
Leo kwako nani man of the match?
Ha?
Man of the match leo nani kwako?
Man of the match kwangu ni Mudathir Avasi ya haya.
Sawa, tukiangazia kwa upande wa mfungaji wa bao la leo, bao la ushindi Clement Mzize. Mechi iliyopita dhidi ya watani zako aliingia dakika chache akatoa assist mbili za haraka haraka. Leo ameingia dakika chache akafunga bao la ushindi. Sabu za kocha Gamondi unaweza ukazizungumziaje sabu?
Kwanza tunaanza na Mzize, anaitwa ni Haaland wa Bongo. Ni Haaland wa Bongo. Kwa anayebisha anaambia, je, Mzize hajawahi kumfunga au hajawahi kutoa assist ya goli? Afu tukabishane kwenye point. Kingine mimi naambia nikiwa na kocha BBC Big Brain coach, anavyoona kwamba Yanga yangu ninayoitaka haifunguki, kuna sabu zake ambazo sisi sasa hivi akiziweka tunaamini ni sabu zenye manufaa. Tukiangalia aliingia Moloko na Mzize, tukaona Profesa alirudi katikati, booster Moloko ikafunguliwa. Kwa hiyo pale alikuwa anachanganyikiwa, ule ukuta wa Costa wa Wadigo ukakatika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa sasa tumepata kocha bora, tuna kocha tujisifie, tuna kocha wa fitness ambaye mchezaji yote anayetoka sabu akiingia ni wa moto. Yaani kumdondosha ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu tunashukuru kuanzia ngazi ya uongozi, tukija level ya benchi la ufundi mpaka kwa wanajeshi wetu.
Kwa upande wa goalkeeper Abu Msheri, pamoja na kuwa nje kwa muda mrefu leo amerejea, lakini ameonyesha kiwango kizuri. Una maoni gani baada ya kuona performance yake hii leo?
Narudi tu pale kwenye uongozi kwamba uongozi wametuletea technical bench ambalo lina hadhi, kwamba tunaona Mshery ametoka kwenye maradhi, katibiwa, kaja kwenye mazoezi, kocha wa viungo kahusika na hatimaye ameonyesha performance yake. Alafu nawakumbusha sisi hatujamlazimisha Mshery kucheza. Mshery amekuwa fiti.
Kwamba kuna watu wengine wanalazimishwa kucheza?
Ipo hiyo. Wanalazimishwa kucheza afu baadaye unaenda kumweka mtu kutikavu ya nini? Sasa hivi tunatoka kwenye uzama wa uzoefu tunakuja kwenye quality ya mchezaji. Tukiongelea swala la uzoefu tutawapasua nje ndani. Alafu naona mechi wakati tunacheza walikuwa wanafunga hivi. Yaani ili msemaji wao awe huru, kwa sababu wakifunga hivi si Coast wanatupelekea moto. Lakini sisi tukawaambia hapana, booster inaletwa, tukafungua hivi. Kwa hiyo yani hakuna kuongea mpaka mwaka unapinduka.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.